السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twaziregesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia tukaipata salatu subhi kwa jamaa na kwa wakati. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama tulivyotanguliza jana, na kila kitu huangaliwa ule munasaba kikazungumzwa. Ikiwa munasaba ni mitaa imeharibika, kutazungumzwa habari za mitaa kuharibika. Ikiwa munasaba ni fulani, kutazungumzwa kulingana na mnasaba ule. Na munasaba ikiwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, kutazungumzwa kulingana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kila Muislamu ulimwenguni ana haja ya kumfahamu Mtume. Kila Muislamu ana haja ya kumjua huyu kiongozi wangu Muhammad ambaye mimi nimemwamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu namfuata, ni nani huyu Muhammad? Kila mmoja ana dharura ya kulijua hilo. Na hizi darasa, vikao vya maulidi na vikao mbalimbali vinginevyo ndivyo ambavyo ukivihudhuria utapata kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa miongoni mwa mambo ambayo mtume alikuwa nayo, mtume alipewa cheo na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, cheo ambacho ukikisoma katika ahadithi na ayati za Qur'ani utaona kilikuwa ni cheo kikubwa sana alichopewa mtume wetu. Kwanza angalia hadithi ya Ibn Abbas. Ibn Abbas aelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika yeye mwenyewe kukibainisha cheo chake na daraja lake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hivi, alisema inna Allaha qasama al-khalqa qismaini, Mwenyezi Mungu aliwagawanya viumbe katika vigawanyo vingapi? Viwili. Faja'alani min khairihim qisma, alipogawanya hivi vikundi viwili, Mwenyezi Mungu akaniweka mimi katika kile kikundi bora zaidi. Kwa hiyo kuligawanywa makundi mawili, mtumi akawekwa katika lile kundi bora zaidi katika yale mawili. Mtume asema fadhalika qauluhu wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Mtume fadhalika qauluhu ashabul yamini wa ashabu shimal. Mtume asema, na hiyo utaitoa katika Qur'an, Mwenyezi Mungu aliposema kuna ashabul yamin na ashabu shimal. Mtume asema fa ana min ashabil yamini wa ana khairu ashabil yamin, mimi ni katika watu wa upande wa kulia na mimi ndio mbora wa watu wa upande wa kulia. Kwa hiyo mtume aliwekwa katika kile kigawanyo bora na akafanywa yeye ndio mbora. Kisha mtume akaendelea kusema thumma qasama thumma ja'ala alqismaini athlatha, kisha Mwenyezi Mungu hivi vigawanyo viwili akavigawanya katika kwa thuluth, yani akavigawanya mafungu matatu. Asema faja'alani fi khairihim thulutha, Mwenyezi Mungu akaniweka katika ile thuluthi bora zaidi.
Mtume asema wadhalika qauluhu fa ashabul maimanati na wa ashabul mash'amati na wasabiquna as-sabiqun. Mtume asema haya makundi matatu, fa ashabul maimana wa ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun. Mtume asema Mwenyezi Mungu aliniweka katika lile kundi bora zaidi ambalo ni lipi? Asema fa ana minas sabiqina wa ana khairu sabiqin, mimi ni katika wale as-sabiqun as-sabiqun na mimi ndio mbora wao. Mtume asema thumma ja'ala al-athlatha qabaila, katika haya makundi matatu Mwenyezi Mungu ndio alitoa makabila. Sasa kuna kabila hili, kuna kabila hili. Mtume asema faja'alani min khairiha qabila, Mwenyezi Mungu akanijalia mimi ni katika kabila bora zaidi la hayo mafungu, akanijalia mimi Muhammad. Asema wadhalika qawluhu waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume endelea kusema, asema thumma ja'ala alqabaila buyuta, haya makabila Mwenyezi Mungu akayapangia majumba ama akayapangia milango, huu ni mlango kadhaa, huu ni mlango kadhaa. Asema faja'alani min khairiha baita, Mwenyezi Mungu mimi akaniweka katika ile nyumba bora zaidi. Fadhalika qawluhu ta'ala innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Mtume asema mimi nikaekwa katika ule mlango bora ambao ni mlango wa ahlul bait. Sasa ukiitamali hii hadithi mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoanza kuelezea yeye amepewa cheo gani na Mungu, katika kila mahali Mtume yuwekwa pale mahali bora zaidi na yuwekwa katika ile position nzuri zaidi, utapata kujua Mtume kwa Mwenyezi Mungu alikuwa na cheo gani. Bali katika hadithi nyingine ya Abi Salama, Mtume alipoulizwa mata wajabat laka nubuwa, wakati gani we ulipewa utume? Ulipewa ukifikisha miaka 40 au ulipewa utume kabla ya hapo? Mtume akajibu wa Adamu baina ruhi wal jasad, mimi nishaandikwa ni mtume wa Mungu. Adam hata roho hajaviviwa, hata roho Nabii Allahi Adam bado hajawekwa. Mtume asema mimi tayari nishaandikwa ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo katika maneno yaliyoelezewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika kuitafsiri wakana tahtahu kanzul lahuma kwenye Suratul Kahfi, baada ya Nabii Allahi Musa alayhi salam kuelekea katika safari na Khidri, wakapanda ile jahazi, Khidri akaitoboa. Wakafika mahala wakaona mtoto mdogo, Khidri akamuua. Wakafika mahali ukuta wataka kuanguka, akamwambia Nabii Musa tuujenge huu ukuta. Sasa baadaye alipokuwa yuamfasiria Musa kwamba haya niloyafanya haikuwa amri yangu, haya niloyafanya ilikuwa ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, akamweleza sababu ya kutoboa ile jahazi, kisha akamweleza sababu ya kumuoa ule kijana, kisha akamweleza sababu ya kuujenga ule ukuta. Akamwambia ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ule ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima hapa mjini, kuna vijana wawili mayatima. Wakana tahtahu, na chini ya huu ukuta nilokuambia tuujenge, kanzul lahuma, kulikuwa na kandi. Kandi ni hakiba ama benki, yani kulikuwa na madumbiso ya mali, kulikuwa na chombo ambacho kina mali nyingi ya hawa watoto wawili mayatima. Ule ukuta lau ungeanguka, mali zingeonekana na zingechukuliwa. Ndio nikakwambia tuujenge ili mali za wale watoto mayatima zisionekane. Sasa wanazuoni miongoni mwao ni Ibn Abbas wanasema hii kanzi iliyokuweko chini ilikuwa ni mali tu, ilikuwa ni nini hasa kiliokuweko chini ya ule ukuta? Mpaka Khidri akamwambia Nabii Musa, haya tuingie kibaruani tuujenge huu ukuta. Ibn Abbas anasema Hiyo kanzul lahuma iliyokuwa chini ya ule ukuta, asema lauhun min dhahabin, kulikuwa na lauh ya dhahabu kama ubao namna hii wa dhahabu. Fihi maktubun, kumeandikwa katika huo ubao maneno haya: ajaban liman ayqana bilqadari kaifa yansab, ajaban liman ayqana binnari kaifa yadhhak, ajaban liman raa ad-dunya wa taqallubaha bi ahliha kaifa yatma'innu ilayha. Ana Allah la ilaha illa ana Muhammadun abdi wa rasuli. Maneno haya yalikuwa yameandikwa katika hiyo kanzi iliyokuwa chini ya ule ukuta. Na mstaajabia mtu ambaye yuwajua kwamba kuna moto kesho anisubiri, mtu huyu atakaa vipi apate raha? Yuwacheka mwenyewe, hata habari hana, najua kuna moto. Yalikuwa yameandikwa. Na mstaajabia mtu ambaye yuiona dunia namna inavyogeukia geukia watu, leo imempa huyu hili, jana ilimweka hapa, leo imemweka hapa, kisha bado yuiamini dunia na kuitegemea. Ana Allah, mimi ndiyo Mwenyezi Mungu, yameandikwa pale. La ilaha illa ana, hakuna Mungu mwingine. Kisha Muhammadun abdi wa rasuli, Muhammad ni mja wangu na Muhammad ni mtume wangu. Na ndio ukaona hayo maneno yameandikwa pale, na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa, mtume hajazaliwa. Huo ni wakati wa Nabii Musa, na maneno yameandikwa pale kuwa huyu atakuja na ni mtume wangu. Ndio alipoulizwa, wewe ulikuwa mtume lini? Akasema mimi ni mtume na Adam bado hajaviviwa roho, mtume ashapatiwa utume. Na kwa heshima na cheo cha mtume ndio na wake za mtume na wao wakapata cheo. Ukaambiwa katika Qur'ani, wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Haiwezekani na haiwezekani mtu yoyote kumuoa mke wa mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mtume kufariki. Kwa ile heshima ya mtume na kile cheo alichopewa na Mungu, mke wa mtume sallallahu alayhi wasallama haiwezekani kwa yoyote kwenda kumuoa kwa nafsi ya Qur'an baada ya mtume. Si mke wangu mimi na mke wako wewe, mimi na wewe tukifa ni haki mke wetu aolewe na mme mwingine. Hakuna kwamba huyu amekufa basi nitaketi mpaka na mimi nife. La, ana haki bado ya kuendelea kuishi aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima na cheo cha mtume waliharamishiwa kuolewa na mume mwingine yoyote baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulimwenguni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hichi cheo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambacho wakeze wamepata utukufu, wamepata sehemu kwa sababu ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi tuamini kwamba tunapokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tutapata utukufu. Tukiwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tutapata daraja. Tukimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndimi zetu, na sisi Mwenyezi Mungu atatukumbuka na atatuondolea matatizo na dhiki tulizonazo. Ukiwa hutaki kumtaja Mtume, wataka kumtaja nani? Ukiwa hufurahiki ukizisikia sifa za Mtume, we hufurahika ukisikia sifa za nani? Hebu tuelezee, nani akisifiwa wewe wasikia raha? Ikiwa za Mtume za kuudhi, basi ziko za mwingine ambaye za kufurahisha wewe. Basi ndugu zangu Waislamu, hatuyazungumzi haya kwa sababu twaweza kuyakamilisha, na wala sio kuwa haya tuliyoyataja ndiyo adilla zote zinazothibitisha cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kwa njia ya kutabaruku, Kutaja dalili moja mbili, ili na sisi tuwe twashashia na twachangia katika kumkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atatupa baraka zake, Mwenyezi Mungu atatupa nafahati zake, Mwenyezi Mungu atanawirisha maisha yetu kwa nuru yake, na Mwenyezi Mungu atatupatia fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.